Tunaingia katika gazeti Mwananchi. Katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika ukomo urais wa Dr. Shein Zanzibar utata. Ni taarifa inapatikana ndani katika ukurasa wa 4 ikiambatana na habari picha inayomwonyesha Dr. Ali Mohamed Shein na Maalim Seif Sharif Hamad. Ukawa ilivyoipa CCM majimbo ni taarifa pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi ikipatikana ndani katika ukurasa wa pili. Klopp, Chelsea inanikumbusha nilipokuwa Dortmund. Na uchunguzi kuanguka ndege ya Urusi waanza ni habari katika ukurasa wa 34. Bidhaa zaanza kuwa ghali Zanzibar, kilichoharibu kura 400,000 hadharani. Kafulila afungua kesi kupinga matokeo. Malocha, uchaguzi ulikuwa mgumu. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Ukawa ilivyoipa CCM majimbo ni katika kuhesabu. 70 ni idadi ya majimbo ambayo vyama vinavyounda Ukawa vimeshinda. 264 ni idadi ya majimbo ya ubunge yaliyokuwa yanagombewa na vyama vya siasa katika uchaguzi wa mwaka 2015. Na 2 ni majimbo ambayo Ukawa wamepoteza kutokana na kutotekeleza makubaliano yao. Na kuna habari picha ikiwa inaonyesha ajali gari aina ya Toyota Spacio likiwa limeharibika baada ya kugonga mnazi katika kijiji cha Kibele, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, Zanzibar hapo jana. Ukurasa wa tatu umeandika bidhaa zaanza kuwa ghali Zanzibar. Wananchi wa CUF wakiwa wamekusanyika katika eneo la Mtendeni Unguja baada ya tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC kutangaza kufuta uchaguzi visiwani humo hivi karibuni. Ndiyo habari picha inayoonekana ikiambatana na taarifa hii. Kikwete asaka suluhu visiwani. Rais amekuwa akifanya kazi bila kuchoka kutafuta ushauri kwa siku kadhaa zilizopita katika kutafuta njia ya suluhisho la amani Zanzibar. Hii ni kwa mujibu wa Ikulu. Mwisho wa kunukuu. Ukurasa wa 4, ukomo wa Dr. Shein Zanzibar utata. Tatu ni tarehe ya mwezi Novemba 2010 ambayo Dr. Shein aliapishwa kushika wadhifa wa rais. 28 ni kifungu cha katiba ya Zanzibar kinachozungumzia ukomo wa madaraka ya rais, na 90 ni siku ambazo Zanzibar kikatiba inaweza kukaa bila kuwa na baraza la wawakilishi. Habari picha inaonyesha mwenyekiti wa zamani wa chama cha CUF Profesa Ibrahim Lipumba akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam jana kuhusu kufutwa kwa uchaguzi mkuu Zanzibar. Kushoto ni mkurugenzi wa haki za binadamu na sheria wa chama hicho Kuruthum Mchuchuli. Ukurasa wa kuna kauli pia hapa ya Maalim Seif na mazungumzo Zanzibar akisema kwamba yanaendelea vizuri. Umeweza pia kumuona katika taarifa yetu ya habari. Ukurasa wa 5 umeandika kilichoharibu kura 400,000 hadharani. Kuna nukuu ya Valence Urasa akisema ukiweka tiki, yaani vema, ikapitiliza, maana yake kura inaleta mgogoro, sababu haieleweki ni ya nani. Mawakala wanaanza kuvutana. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi umeandika Samatta aipaisha TP Mazembe, na habari picha inamuonyesha mshambuliaji wa TP Mazembe Mbwana Samatta akituliza mpira wakati wa mchezo wa kwanza wa fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya USM Alger, mchezo uliofanyika mjini Algiers. Mazembe ilishinda 2-1. Kerr Hall Pluijm mwendo wa hesabu. Yanga, Azam, Simba zinapewa nafasi kubwa ya kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Azam yarudi kileleni, 25 ni pointi za Azam kwa sasa. 5-0 ni ushindi wa Azam dhidi ya Toto na 2-0 ni ushindi wa JKT Ruvu dhidi ya African Sports. Na msimamo wa ligi bara umeweza kuandikwa pia katika gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa huu wa mwisho. Tukilitazama gazeti Habari Leo asubuhi ya leo, katika ukurasa wake wa mbele limeandika Kikwete aguswa na hali ya Zanzibar, asema yupo tayari kufanya lolote kurejesha utulivu. Ikulu ya kana kupokea maombi ya Maalim Seif. Jangili mwingine hatarini atiwa mbaroni. Na habari picha hapa inamuonyesha msajili wa vyama vya siasa nchini Jaji Francis Mutungi akizungumza na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, mgombea urais wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad, wakati yeye na ujumbe wake walipomtembelea nyumbani kwake Mbweni Zanzibar mwishoni mwa wiki. Hakuna chama kilichohoji matokeo ya NEC, ni habari katika ukurasa wa 8. Na uchaguzi Handeni Arusha mjini kwa majimbo umepangwa kufanyika Disemba 12 mwaka huu. Azam yaishusha Yanga ni timu ya soka ya Azam jana ilikoleza ushindani wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kuichapa Toto Africans ya Mwanza. Mchakato wa spika mpya ni habari ambayo pia imeandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo, ikiendelea ndani katika ukurasa wa 8. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika vijana 200 wafundwa umahiri wa biashara, jangili mwingine hatarini mbaroni, hatari mbaroni, Kingunge kuzungumzia uchaguzi mkuu, wanahabari Waaswa kujiendeleza kielimu. Ukurasa wa tatu umeandika uchaguzi Handeni Arusha mjini kufanyika Disemba 12, wanasiasa walioshindwa wapewa somo, kidato cha nne kuanza mtihani leo. Ukurasa wa nne umeandika aliyewania urais azindua kituo cha kukuza ubunifu, wanasheria 200 kukutana, Watanzania wanataka mabadiliko ya maendeleo. Ukurasa wa tano umeandika jeshi la polisi la pongeza wananchi wa Simiyu, CCM waombwa kukomboa Arusha mjini, na diwani wa Chadema ahidi kutobagua watu. Na kuna habari picha hapa ikimwonyesha naibu waziri wa maliasili na utalii Mahmoud Mgimwa akimkabidhi vitendea kazi mwenyekiti mpya wa bodi ya ushauri wakala wa chuo cha taifa cha utalii Bernadeta Ndunguru wakati alipozindua bodi hiyo mwishoni mwa wiki jijini Dar es Salaam. Wanaoshuhudia ni katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Adelehmu Meru na mtendaji mkuu wa chuo cha taifa cha utalii Rosada Msoma. Na kurasa za mwisho za gazeti hili zimeandika Azam yaishusha Yanga kileleni, kocha Simba akoshwa na mabao ya ajibu, Klopp hafikirii ubingwa ligi kuu, Samatta ainusisha TP Mazembe ufalme Afrika. Tukitazama gazeti la Tanzania Daima ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika Dr. Shein aongezewa muda Zanzibar, ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Lipumba arudi CUF, amtaka Rais Kikwete akabidhi Zanzibar kwa Maalim Seif, ni habari katika ukurasa wa pili na watatu. David Kafulila, CCM imenipora ushindi, ni taarifa inayopatikana ndani katika ukurasa wa 5. Vita ya kumsaka spika wa bunge ya anza, ni habari inapatikana ndani katika ukurasa wa 5. Na ngoma anapoibuka shujaa Shinyanga Tabora, ni taarifa katika ukurasa wa 13 na 15. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili na sehemu ya ukurasa wa tatu limeandika Lipumba arudi CUF, Maalim Seif awatuliza wafuasi, JK atetea mgogoro Zanzibar. Na tukiingia kurasa wa 4, Maalim Seif aitisha polisi Zanzibar, Dr. Shein aongezewa muda. Ukurasa wa 5 umeandika vyama vianze mchakato nafasi ya spika wa bunge, Kafulila CCM imenipora ushindi. Na katika ukurasa huu wa 5 kuna habari picha ikimwonyesha aliyekuwa mbunge wa Kigoma Kusini David Kafulila kupitia chama cha NCCR Mageuzi akifafanua jambo kwa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana kuhusu nia yake ya kutaka kufungua kesi ya kupinga matokeo ya ubunge katika Mahakama Kuu Kanda ya Tabora. Na tukiingia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Tanzania Daima, gazeti limeandika Azam FC yaishusha Yanga, ya ilamba Toto Africans 5-0, nyota wake waandamwa na matumbo ya kuhara. Dan Kerr aanza kuchonga. Na habari picha hapa inamwonyesha beki wa Toto African Salum Chuku akichuana na mshambuliaji wa Azam FC Didier Kavumbagu wakati wa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara uliofanyika kwenye uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam jana. Azam ilishinda 5-0. Tukiangalia gazeti Nipashe Jumatatu ya leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika sifa 9 za waziri mkuu wa Magufuli hizi hapa. Kuna habari picha kubwa hapa ikiwa inasema waziri mkuu ajaye katika serikali ya Rais Dr. Magufuli atalazimika kuwa na sifa zitakazoendana na kauli mbiu ya hapa kazi tu. Picha inamwonyesha Nyerere, Kawawa, Msuya, Sokoine, Warioba, Salim, Malecela, Sumaye, Pinda, Lowassa na 2015 ni nani? Kuna kiduara hapa kilichowekwa alama ya kuuliza. Kafulila adai kuporwa bunge kutinga kortini, inapatikana ndani katika ukurasa wa 5. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili, Maalim Seif ufumbuzi wa uchaguzi kupatikana karibuni, na kuna picha ya aliyekuwa mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba akiagana na wanachama wa chama hicho baada ya kumaliza kuzungumza na waandishi wa habari makao makuu ya chama hicho Buguruni jijini Dar es Salaam jana kuhusu hali ya siasa kwa sasa nchini. Sakata la uchaguzi Zanzibar la muibua Lipumba, amtaka JK asiondoke kabla ya kumaliza sakata la Zanzibar. Ikulu ya kana madai ya Maalim Seif. Na ukurasa wa 4 umeandika Kilango kuna mkono wa mtu lakini nakubali matokeo ya ubunge. Pinda azindua chama cha wafuga nyuki. Na habari picha inamuonyesha Rais mteule Dr. John Magufuli akimsalimia mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi baada ya kukabidhiwa cheti cha ushindi wa urais alichokabidhiwa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji mstaafu Damian Lubuva mwishoni mwa wiki. Ukurasa wa 5 umeandika na kwenda kortini, ni habari picha hiyo ikimwonyesha David Kafulila wa NCCR Mageuzi, Mbunge wa Kigoma Kusini akizungumza na waandishi wa habari. Kafulila adai kuporwa kutinga mahakamani, kinara wa ujangili atiwa mbaroni, watetezi haki za binadamu walaani polisi kuvamia Taseo. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe umeandika carry out Simba, Mserbia kurejea. Tayari makocha zaidi ya 50 wameomba kumrithi Mwingereza huyo aliyeongoza Simba katika mechi 9 za ligi kuu akishinda 7 na kupoteza 2.